Kenya Power imetoa taarifa ikilaani hatua ambazo kaunti ya Nairobi ilifanya, ambapo maafisa wa kaunti waliingia katika makao makuu ya Stima Plaza na kuacha takataka kwenye lango kuu, kisha wakavuta magari. Kaunti ya jiji la Nairobi ina deni kubwa inalodaiwa na Kenya Power ambalo limekuwa likiongezeka kwa miaka na kwa sasa linafikia shilingi bilioni 3. Kinachoshtua ni kwamba deni hilo limeongezeka kwa shilingi bilioni 1.3 katika kipindi cha miaka 2 iliyopita, na kufikia sasa kaunti ya Nairobi haijalipa malipo yanayohitajika. Tuliweza kupata maoni tofauti kutoka kwa Wakenya waliosikia na kushuhudia jambo hilo.
Kulingana na maoni yangu, hawa makanjo wanadaiwa na Kenya Power.
Shughuli ya kutupa takataka hapo hivyo kwa hiyo mlango ya Kenya Power Gate walifanya makosa sana juu hiyo shughuli hiyo ni kazi ya msee bado.
Kenya Power walisema kwamba wamekuwa wakishirikiana mara kwa mara na serikali ya kaunti kutatua swala hili na kuhakikisha kuwa deni lililopo na bili za sasa zinalipwa. Nikiripotia runinga ya MMU, jina langu ni Kendi Joy.